Taarifa niliyonayo kutokea mkoani Geita, msikilizaji, inayomhusu mwanaume mmoja kushikwa ugoni. Hili ni fumanizi ambalo limeweza kumpata mwanaume mmoja anaitwa kwa jina la Katayo Bote, mkazi wa kijiji cha Kibwera wilayani Geita mkoani Geita. Amechapwa viboko hadharani pamoja na kulipishwa faini ya shilingi 200,000 baada ya kufumaniwa na mke wa mtu wakiwa chumbani katika kijiji hicho. Emmanuel Ndalawa ambaye ni mume wa mke aliyefumaniwa amekiri kumfumania mwanaume huyo akiwa mtupu chumbani kwa mke wake, huku akisema hapo mwanzo mke wake huyo mdogo alizidi kuonyesha viashiria vya kuwa karibu na mtu huyo kadiri siku zilivyozidi kwenda. Ndalawa ambaye ni mume wa wake wawili amesema amemfumania mke mdogo na Katayo katika chumba ambacho mke huyo amepangishiwa nyumbani kwa Katayo, akimaanisha aliyefumaniwa ni baba mwenye nyumba wao anapoishi yeye na wake zake. Mwenyekiti wa kijiji hicho Simoni Kisinza amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na uongozi wa kijiji umechukua hatua ya kuweka nidhamu kwenye eneo hilo na kumwadhibu Katayo Bote hadharani kutokana na kurudia kosa hilo kwa wapangaji wake kwa zaidi ya mara mbili. Hii ni taarifa kutokea Geita na hii ni HOTU Online TV. Sisi tunakupitisha, tunakudondoshea kikubwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike ili uendelee kupata yote mazuri ambayo tunaendelea kukudondoshea hapa. Na sasa nikupe nafasi ya kuitazama hii video ambayo inaonyesha namna huyu jamaa alivyoweza kukamatwa na kuadhibiwa mbele ya hadhara, huku watoto wengi wakijitokeza ambao unaweza ukasema ni wajukuu hawa wakishuhudia kichapo ambacho ameweza kupewa huyu mwanaume ambaye amekamatwa ugoni.
Unaweka kwenye wa kushoto. Mmoja milioni ile.
Tutale tulengesha kwa tutale chako tubuja. Kwani pamoja.